Hili lina lengo kubwa sana la kukuza na kukutanisha wasanii kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tuna vikundi kama vile Utandawazi kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania, Ukerewe huko ndani ndani, wakiwa wanafanya ile utamaduni kabisa wa Kitanzania, Mtanzania halisi kabisa akiona ngoma zetu za mchanganyiko, akicheza ngoma za Ukerewe, lakini pia za mikoa mbalimbali, kwa maana ya makabila mbalimbali, ngoma kabisa za asili. Lakini pia tuna vikundi kutoka wanavyocheza ngoma za asili kutoka nje ya mipaka ya Tanzania bara, kwa maana ya Tanzania visiwani.
Mimi nasema hivi, kile kikundi safi kabisa, nimekuwa nao miaka mingi na ninafurahi kuwaona bado wana nguvu na bado wanacheza vizuri, na nadhani Wakerewe ni kwanza, nimefurahi kuona vitoto vilivyocheza ambavyo ni vya Dar es Salaam vimeenda kujiunga katika ngoma. Kwa hiyo wazazi wale naomba niwapongeze sana. Sisi bado ni watu tunapaswa kujisikia kwamba tunatoka visiwani na tuko safi, tuko safi safi, wala tusirudi nyuma.
Pengine kikundi chenu Matwigachalo imejisajili BASATA, na pengine kama ndio hivyo, mnaona mnanufaika nini kuwepo na Baraza la Sanaa la Taifa?
Naam. Ndiyo, kikundi chetu cha Utandawazi Theater Group Matwigachalo kimesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa namba ya usajili 4652, na tunafurahi sana kuwepo kwa Baraza la Sanaa la Taifa. Inatusaidia sana sisi kuweza kutambulika na kuwa pamoja na wasanii wengine.
Nimeona kikundi chenu kinaundwa pia na watoto wadogo ambao sijui ndio mnawarithisha utamaduni huu, na pengine kwa kuwatumia watoto mnafikiri ni mahali sahihi pa kuweza kuwaanza kuwarithisha vijana hawa wakiwa wadogo kurithi mila na desturi na tamaduni zetu?
Ndiyo, ni kweli kabisa unaposema mtangazaji, ni kwamba tumefanya hivyo kurithisha utamaduni wetu, kwa maana kwamba ukiona sisi tunaelekea kwenda na wazee wetu hawakuwahi kurithisha. Sasa tumeona tuanze mapema kuwarithisha vijana wetu utamaduni huu, ili pindi sisi tutakapokuwa tumeondoka, hawa watoto waendeleze utamaduni wetu na mila zetu na kuwa na maadili mema ya kitamaduni.